Hata kwa wale wanafunzi mkitafuta kamba za kutosha ni njia rahisi kuliko maelekezo, kuliko kazi ya kuweka nini alama. Kazi ya kuweka alama nyingine zikishapitika alama hizo ishaondoka, kama umefunga kitambaa kikifunguka, shughuli ishaisha. Wakati mwingine changamoto vile vitambaa vinasogea hivi, kwa hiyo vipimo vinadanganya. Umeelewa eh? Kwa hiyo kazi kubwa unachotaka ukifanya wewe, ukishapangilia tu kwamba kwenye shamba lako la heka moja ile, sababu inawezekana ukapanda block la heka moja moja, ukawa na kamba zako za nusu heka, kwa maana 70 70 zile 35, sawa. Ukawa na kamba zako tena mbili tu baada ya kamba 35, ukawa na kamba zako ngapi? Mbili, ambazo hizo kazi yake zinahama kutoka pointi moja kwenda pointi zingine, zinatengeneza kitu kwa wazungu wale wenzetu wazigua wanaita intersection, sawa. Kwa maana inapokutana tayari hapo ndo pana alama ya mita 1. Umeelewana eh? Kwa hiyo ukifanya hivyo wewe kazi zako ni kuzihamisha tu zile kamba, watu wanachomeka vijiti na safari inafanyaje? Inaendelea, tutaona hapo. Kwa hiyo naenda hapa, tutafika mwisho isipokuwa tunaonyesha. Alafu jambo la pili tutapima hilo eneo, sawa? Yaani baada ya kuonesha tutapima hilo eneo la kitaalamu kwamba urefu mara upana lina mita ngapi, na je, vigingi vilivyoingia hapo ni sahihi? Ukishasema sahihi ni kweli, ukienda kufanya hivyo wewe 4,000 yako vitaingia eneo hilo. Tuko vizuri hapo? Mimi nina shamba jamani, kamba hizi za kwangu.
Wewe una hofu.
Hapana bwana, za shule hizi.
Mbona jihami? Mbona
Mfano hapa sasa tunasema hapa ndo mwisho wa nini? Wa shamba. Sasa kamba yangu nimeshaipeleka mpaka mwisho
Eka.
wa heka huko. Hii ina maana ni kamba ya kwanza, sawa?
Ndio.
Juma pima kama 4 au 5 hivi au 4. Haya, tuzikaze kamba hizi.
Chia. Avuta hapo. Shikilia hicho hapo. Shikilia hicho hapo kisiachie Juma, shikilia hicho. Anavuta kamba na kaza.
Kwa hiyo tunachokifanya hapa kwamba hii ndio tumesema wewe macho yako ya shamba lako ndio umeweka laini ya kwanza, sawa eh? Ukaja kutandika laini ya pili, ukaja kutandika laini ya tatu, ili usipate shida unaweza kutandika hizi mita 35 kwa maana nusu. Funga hapo. Funga tu kwenye hicho kigingi chako. Tandika mambo yako na kule mwisho wa shamba umeshatandika mambo zako.
Ndio.
Umeshazitandika hizi reli. Kwa hiyo hizi kamba mbili kazi zake ndio za kupandia.
Kuhamisha.
Ukitandika hii moja, maana yake utapanda vigingi 35. Tuko pamoja mpaka hapo? Ukishatandika hii moja kamba, maana yake utapanda vigingi vingapi? Ukitandika na hii ya pili, maana yake tayari una vigingi vingapi? Tuko vizuri mpaka hapo? Kwa hiyo sasa unachokifanya wewe sasa, kazi yako ukishamaliza kuweka hivi 35 hii 35, wale watu kama una wengi, ni jambo la kuongeza tu hizi kamba zina wakati hizi za huku umeshazimaliza, yaani hizi umeshamalizana nazo. Kwa hiyo kaka Juma, ile tape kwa. Kwa hiyo unachokifanya wewe, kila kutoka unapoanzia hapa kwenye kigingi na kule aliyoanza kule kwenye kigingi atafanyaje? Atatoa mita 1.
Sogeza kigingi kaka.
Belwa. Sogeza kabisa hapo. Kunja, kunja.
Wewe vuta huku.
Kunja, kunja.
Sawa. Kwa hiyo na kule usilabdie, na huko ufanyaje?
Unapima pia.
Unapima hapo hapo.
Aulabdie na huko hii na nini yes.
Mradi uonyeshe nani 90 hapo.
Sawa. Hapo. Kwa hiyo na hapa unaweza ukapima tena mita 1 yako, sawa?
Mita 1.
Kwa hiyo kwa sababu kamba zetu zinazohamishwa ni hizi hapa, sawa? Kila laini palipokutana kamba ndio panapotakiwa pawepo na nini? Kila palipokutana kamba ndio panapotakiwa pawekwe mche. Kwa kufanya hivyo ina maana hakuna mche wewe utakaoweza kufanyaje? Kupoteza.
Moja na ngapi?
Umeelewa eh? Lakini ukilabdia hapa inawezekana huyu kigingi akaja kusimamisha hapa.
Umeona?
Umeelewa? Mwingine amesimamisha pale.
Hapo.
Na wakati huo hutakuwa na uwezo wewe wa kila kibarua kumfanyaje? Kumfuatilia.
Kweli kabisa.
Umeelewa vizuri hapo jamani? Hutakuwa na uwezo muda huo wakati umeshaweka alama hizi kamba kila sehemu uweze kufanyaje? Kumfuatilia. Kwa hiyo gharama ya kwanza ukubali kuingia tu gharama ya kamba.
Kamba.
Tumeelewana eh? Ukubali kuingia gharama ya kamba. Shughuli ya pili ina maana wewe ni kufuatilia tu vile, kwa sababu ukiseti hii heka moja ukisha seti. Kwa Kwa hiyo wewe ni kuhakikisha tu kila anapo umeweka alama ana move hapa anaenda. Hata fanya ujanja mara 60. Hawezi kuruka hapa kuja kupanda pale, itaonekana tu machoni. Sio tumeelewana eh? Kwa hiyo kamba hazikwepeki. Tukakate vigingi, tuchomeke.
Hivyo hapo.
Hujakata huo ni mti huo.
Akili yangu sasa ilikuwa inanituma tuchomeke mpaka kufika pale, alafu mtaalamu atupimie ili eneo lina boksi la mita ngapi na vigingi vilivyoingia vingapi.
Kule. Ngapi? Ndio
Angalia. Nikichomeka hapa nani mbegu yangu, alafu nikija nikichomeka hapa na mwingine akachomeka hapa na akachomeka hapa au akachomeka hapa, inakuwaje?
Sawa. Sawa. Safi. Kwa sababu hapa hatujengi nyumba, hivyo ni vipimo vya nyumba, kwamba ikiyumba hata sentimita 1 nyumba
Tinge sasa.
imeshapinda. Sawa. Hili ni shamba, tunachozingatia sisi vipimo vyetu viingie.
Ile engo ikae tu.
Makutano hayo 90.
Intersection maana yake ndio 90 yetu, mita moja yetu kutoka hapa. Kwa hiyo popote pale engo yoyote kati ya hizo atakazozipanda kigingi pale kipo.
90 iko hapo.
Iko ndani ya kipimo cha GPS.
Sahihi na inahesabika.
Umeelewa eh?